Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi ja'ala aljannata liman ata'ahu walau kana 'abdan habashia wa khalaqa an-nar liman asa'ahu walau kana sharifan au sayyidan qurashia. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu, wazee wangu, wahadhiri wenzangu, manake kazi ya da'wa tumeanza zamani. Tumeanza tunabebwa na Babu Mazinge. Leo hapa mkutano huu yani unanikumbusha vitu vingi sana. Na kweli ile liqaul muslimuna idun, kikao chochote wanachokutana Waislamu basi ni idi, ni furaha, yanapatikana mambo mengi sana. Tunapata kumbukumbu, tadhkira na kukumbuka sisi nani na tunatakiwa tufanye nini. Wengi tumejisahau, tukiwemo wahadhir na watu wa kawaida. Jukumu letu hasa ni nini? Na shekhe wetu Piringu hapa amezungumza maneno mazito sana, kutumia mitandao kuwafaidisha umma ili tupate faida na fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wengine tunatengeneza magroup. Lengo la group, utalikuta group linaandikwa mathalan faidika na Uislamu, halafu ndani mipasho tu, watu kulumbana, kupashana, kuanza kukashifiana. Tunafanya hivi vitu sana, vina faida gani sasa hivi? Ndio pale mtu saa nyingine unaona bora ni lift, kwa sababu hata nikiendelea kukaa ile lengo nuru ya Uislamu siipati, nitakuta mapasho, majivuno, majigambo, kila mtu kujionyesha mbavu zake kwamba yeye bora kuliko mwingine. Mungu mwenyewe tukataza, wala tuzaku anfusakum, msizitukuze nafsi zenu. Kwani wewe ukijifanya dhaifu ukamwona mwenzako ndio yuko juu, kuna ubaya gani? Unaumia wapi? Lakini haya ndio mambo ambayo yanaturudisha nyuma. Sasa sisi wenyewe kwanza tujitambue ni nani, tutizame historia ya wazee wetu hawa kina Mazinge, Ngariba na wengine Magezi, walikuwa vipi wakifanya dawa mpaka sisi tuna hamu ya kufanya dawa na mpaka tuko katika dawa. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tujitambue sisi kwanza, halafu tuwafikishie na wenzetu, na Mwenyezi Mungu atujalie tuifanye kazi ya dawa kilillahi, tusemeni amina inshallah. Jambo la pili, tumetoka Zanzibar mpaka hapa kwa heshima kubwa baada ya kusikia mwaliko huu. Mi leo nilikuwa nirudi Zanzibar, nimesamehe tiketi yangu Sheikh, nimesema wacha iende na tiketi ya mwewe, nikasema naiacha kwa mwaliko huu siwezi kukosa. Nikaongeza tena siku mbili hapa za kukaa kwa ajili ya leo na kukutana na wahadhiri wenzangu. Hii yote ni mapenzi. Baada ya kuona mapenzi ya ndugu yangu Sheikh Othman Michael, namfuatilia sana darsa zake takriban zote nazisikiliza, walillahi alhamdu, nafaidika na umma unafaidika na yeye. Sasa kwa nini nikose hii fursa? Bora niende nikaungane na wenzangu na nitakutana na wahadhiri wenzangu kama hapa leo. Nakutana na kina Shafi, nakutana na kina Maulana Al-Habshi, nakutana na kina Piringu, Pascali japo anasema hana bahati lakini bahati unazo. Umeona, nakutana na watu wakubwa tu. Umeona? Hana bahati na yule unazo. Umeona? Alhamdulillah, neema kubwa sana hii. Hii wapi tunakutana? Zamani tulikuwa tunakutana katika mihadhara Ilala wapi, mashallah tunapiga dawa. Maulana akishakumaliza pale unamtafuta na yeye pia haonekani. Kaenda wapi? Anajua mwenyewe. Lakini yupo na anazunguka kutizama umma vipi unasikiliza dawa? Au naongopa ndugu zangu? Na mzee wetu Mungu amrehemu mzee Riko. Amefanya kazi kubwa sana. Ameongoza sana. Watu wakampa majina hakujali. Mara Antioko, mara kadha, lakini wao hakujali, fanya kazi ya dawa. Mpaka na sisi tumepata kutoka kwa wao. Mashallah, yani tunapata kitu kikubwa katika umma. Yani Othman Maiko shekhe wetu kafanya jambo zito. Watu hawakutani mpaka kwenye misiba au kwenye harusi. Tena hiyo ni bad luck. Au Ramadhani kualikwa kwa Mwarabu yule, nani yule? Yule wa kule Mbagala, nani anaitwa shekhe yule? Mkuraishi, ndio tukutane pale. Lakini wote tuna, au kwa Shekhe Rajab Salum. Lakini naamini mwaliko huu wa leo una kheri kubwa. Hapa kwanza watu watapata. Mtume aliulizwa amali ipi nzuri, akaambiwa tut'imu ta'am, walishe watu chakula. Hicho chakula leo kitapatikana. Naamini na wale wa Halbadiri wapo au hawapo wale? Unaona habari? Wapo, yani watu watafaidika, lakini jambo kubwa kumlisha mtu chakula na kupeana darsa kama hizi. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wallahi mimi nimefurahi sana kumuona Babu Mazinge hapa.
Japo anapiga vitu saa nyingine misumari anachomeka kwenye magrupu yetu kule. Maana na sisi wahadhiri tuna grupu letu la umoja wa wahadhiri. Mule ndani ukifanya mchezo unapigwa misumari tu. Yaani watu wako tayari kwenye misumari, wako makini sana. Na unaweza ukafanya neema, ukarusha jambo la neema wala mtu asicomment. Maanake hawataki kukulewesha ukalewa sifa. Kwenye misumari ukifanya kosa unarambwa kiatu. Hivi ndio inavyotakiwa. Hata wakati wa Mtume ilikuwepo hiyo. So kusifiana sifiana tu. Mungu atujaze kila la kheri bwana. Na mengi lakini samaki ana mengi lakini anashindwa kuzungumza kutokana na maji. Pana wazito. Asalamu alaykum.